Nashukuru sana mwongoza kikao chetu hiki. Kwanza niwapongeze sana wagombea wenzangu ambao wamepata fursa ya kuzungumza hapa, lakini kama yupo mgombea mwingine ambaye hakuweza kufika huku mbele tunamkaribisha. Kuna mgombea mwingine yote huku? Hakuna eh? Hata anayegombea nafasi ya wenyekiti tunamkaribisha pia. Hajafika, yuko njiani. Sawa. Mimi nashukuru sana. Kwanza wagombea wote niwapongeze, mmejieleza vizuri, na unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa anarudisha mbele nyuma maneno na nini, ni uzoefu wa kukaa na kuzungumza mbele ya hadhara. Kwa hiyo nadhani kadri tutavyoendelea huko tutajifunza, lakini niwahakikishie endapo mimi nitakuwa mwenyekiti kwa uwezo wa Mungu, nyote nitawatumia kwa nafasi hizo, wale ambao watashinda na wale ambao hawatoshinda tutakuwa nao na tutashirikiana nao kama tunavyoshirikiana na wengine. Hilo naliahidi, kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana hapa kutokana na maelezo mlioyatoa na nimepitia sana CV zenu. Tukishinda basi tutakuwa pamoja, na hata tukishindwa tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu Simba yetu sote. Asante. Niseme tu kwamba nilitoa maelezo ya awali. Ndugu yangu Harubu hapa amesema yeye mpira umelala, mimi hapa kwangu mpira umeamka. Amezungumza hapa jambo ambalo imekumbusha zamani sana masuala ya Lucky Ranger kule. Tulishiriki sana kwenye mipira ile, ndio ilikuwa mipira yetu ya kuchangamsha mji. Nina uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya mpira. Nimeshiriki mpira kwenye ngazi ya chini kabisa kwa maana ya vilabu vya mtaani mpaka kufikia ngazi ya TFF. Kwa wale ambao hawafahamu, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa mwanzo kabisa wa shirikisho la soka baada ya kubadilishwa kutoka FAT kwenda kwenye TFF. Na nimekuwa humo mpaka mwaka 2012 kwa sababu ambazo zilinizuia kuendelea kushiriki kwenye shirikisho. Nina uzoefu wa kufanya shughuli za michezo, semina, mafunzo mbalimbali ambayo nimeyapata ndani na nje ya nchi. Nikianza kuelezea nchi hapa inaweza ikawa ni kitabu kirefu sana, lakini sio chini ya nchi 35 ambazo nimefika kwa ajili ya mafunzo yanayohusu michezo. Nchi za Ulaya na nchi za Afrika. Afrika Kusini, Kenya, tumekwenda huko kwa ajili ya mafunzo hayo na tumekuwa tukishiriki katika michezo. Lakini pia nimeshiriki semina mbalimbali, nimeshiriki mashindano mbalimbali ya vijana kama Donosti Cup, Gothia Cup ambayo inafanyika Sweden, Finland, Finn Cup nimekwenda huko na tulikuwa tunapeleka vijana kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo uzoefu huo mkubwa nilioupata katika hizo nchi mbalimbali kama nilivyosema awali, inanipa nafasi ya kuwa na uelewa mpana sana kuhusu masuala yanayohusu mchezo wa soka. Lakini niseme tu kwamba nimeshiriki katika uongozi wa Simba kwa kipindi cha takribani miaka 2. Ushiriki wangu huu umenipa uzoefu mkubwa wa kuweza kuelewa mambo mengi ambayo nilikuwa siyaelewi ndani ya uendeshaji wa klabu ya Simba. Hivyo basi, nikipata nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba, malengo na mipango tuliyojiwekea, na hii inatokana na dira tuliyoiweka kwa pamoja na mwekezaji, basi tutaendeleza yale na kuyatekeleza ipasavyo. Yapo mengi ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki kifupi, na wala hatuna haja ya kuyahadisia sana kwa sababu yanaonekana. Uwanja unaendelea, timu yetu ina uimara mkubwa, tumeweza kushiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Tumejenga ushirikiano na vilabu vikubwa. Juzi tu hapa tumesaini makubaliano na club ya CSKA Moscow ambayo tulicheza nayo mchezo wa kirafiki. Hii ni muendelezo. Tumeingia makubaliano na timu kama Saitama ya Japan ambao tunashirikiana nao, tuna mashirikiano na Ahli ambao tulisaini nao makubaliano, tumesaini na Raja Casablanca. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ninaamini kabisa mkinipa nafasi tutaweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuijenga timu yetu iwe katika ushindani mkubwa.
Mjumbe mwenzangu hapa wa bodi amesema kwa kipindi hiki tumeweza kufikia kuwa ni moja kati ya timu 10 bora za Afrika. Hii sio jitihada yangu peke yangu, ni jitihada ya wanachama, wapenzi na washabiki wote wa Simba ambao wamekuwa wakituunga mkono, kutushauri na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Lakini zaidi ya hapo, mipango ya bodi iliyopo sasa ni kuifanya Simba iwe ni moja kati ya vilabu bora zaidi Afrika, na mipango hiyo itaweza kuendelezwa kwa kujenga miundombinu ya kisasa ambayo itasaidia kukuza vipaji vya vijana na kujenga miundombinu ya kisasa kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuongezea mapato. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa mwenyekiti, klabu yetu ilikuwa ina wastani wa mapato kama kiasi cha bilioni 4.5. Lakini leo tunapozungumza klabu yetu inaweza kukusanya mapato ya zaidi ya bilioni 13. Mfano mdogo tu, majengo ambayo tunayamiliki pale, majengo mawili yalikuwa yanaingiza wastani wa milioni 40 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hivi tunaingiza milioni 500. Na hii ilifanyika baada ya kushirikiana na wajumbe wenzangu kuhakikisha kwamba tunaifuta mikataba iliyokuwepo pale, na kwa bahati mbaya sana wengine ambao wanashiriki kwenye kampeni ya kunipinga ndio wale wale ambao walikuwa wananufaika na hiyo mikataba. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni njia za kutaka kurudi pale. Mapato yaliyokuwa yanatokana na zile club merchandise kwa maana ya jezi na vifaa vinginevyo, tulikuwa tunaingiza wastani wa shilingi milioni 180 hadi 250, lakini sasa hivi tunazungumzia bilioni 1 na milioni 100 na zaidi, kwa sababu huyu mkandarasi tuliompa anachangia zaidi, kwa sababu kiasi kile ambacho amelipa, lakini bado anachangia zaidi kwa maana ya kuongeza vifaa, lakini pia anashiriki shughuli mbalimbali zinazohusu mkakati wa timu. Tulikuwa tuna wadhamini, lakini pia sasa hivi tumeongeza wadhamini zaidi. Na ili tuweze kukuza na kuendeleza vizuri, ni lazima tuongeze mapato ya timu. Lakini mapato ya timu niwahakikishie, maana hili ni jambo ambalo tunakuwa na yakini nalo sana. Wengine wanaamini kwamba fedha au mapato yanayoongezeka ya klabu ninakuwa nazo mimi, hizo fedha haziingii mfukoni kwangu, zinakuwa ni kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ukitegemea kwamba mimi nikiwa mwenyekiti nitakusaidia wewe labda kuhudumia mtoto au kuhudumia nyumba ndogo au kubwa, hiyo sio jambo ambalo linawezekana. Haya tuagane kabisa, maana kuagana wakati wa kwenda. Na wengi kati ya wale ambao wananipinga mimi ni maslahi binafsi, kwamba mtu anaona kulikuwa na mpenyo labda kukaa getini, kukaa wapi ameukosa, basi anaamini labda akija kiongozi mwingine yeye atakaa getini. Ndugu zangu, hayo hayapo. Leo hii mfumo wa ukusanyaji mapato unaendeshwa na Ncard, na Ncard ni kampuni ya serikali. Hata kama hawatokuwepo wao, itakuwepo kampuni nyingine. Mimi sihusiki na swala la mtu kukaa mlangoni wala kuuza tiketi. Tiketi sasa hivi kila mtu ananunua electronically. Kwa hiyo sina fedha yoyote au mapato yoyote ya Simba ambayo mimi nakusanya. Uwezo wangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunajenga mfumo mzuri wa kuongeza mapato hayo, aidha kwa kuwashawishi wanachama na wapenzi waendelee kuja viwanjani na kuattract watu wengi zaidi waje kuwekeza ndani ya Simba kwa maana ya udhamini na mambo mengineyo. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba nimekuwa tayari na nipo tayari kushirikiana na mwana Simba yoyote ambaye yupo tayari kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Na hii sio kwa Simba tu. Mimi nazungumzia mchezo wa mpira wa miguu ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kupiga hatua na hatuwezi kupiga hatua bila kuwa na maridhiano na mtangamano. Hatuwezi kujenga kwa kubishana, hatuwezi kujenga kwa kuvutana, na wala hatuwezi kujenga kwa kushutumiana. Tuhakikishe kwamba tunashirikiana, tunakuwa na maridhiano, maanake wote hapa ni watu wazima. Zile K4 zote zinahitaji utulivu. Kulala unahitaji utulivu, kula unahitaji utulivu, na ile K nyingine na nyingine yake zote zinahitaji utulivu. Kwa hiyo maendeleo ya mpira, maendeleo ya klabu yanahitaji utulivu, yanahitaji maridhiano, yanahitaji mashirikiano. Nawashukuruni sana, na kama muongozaji wa mkutano wetu alivyosema, Niko tayari kusikiliza na kupokea maswali ya aina yoyote, lakini maswali hayo naomba yahusu uongozi ambao mimi nimeshika nafasi hiyo kwa kipindi hiki, lakini kwa kuwa mimi ndo ninamalizia kipindi, basi kwa kipindi hiki cha miaka 4 niko tayari kuyajibu na tutayatolea ufafanuzi. Kuhusu mgombea mwingine mimi sijui, hayo atayajibu yeye mwenyewe kwa wakati wake au hao ambao wanashirikiana nao.